Sifu Yesu Kristu, msikilizaji wa Radio Mbiu, pamoja nawe msikilizaji unayetegea sikio kupitia Radio Maria Tanzania. Karibu sana msikilizaji katika kipindi cha Historia ya Kanisa. Hiki ni kipindi ambacho tunapata simulizi ya majimbo mbalimbali ya Kanisa Katoliki ulimwenguni kote na vile kanisa lilivyoanzishwa. Askofu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba, yupo hapa, ndiye ambaye siku zote anatupatia historia hii ya ulimwengu mzima. Mara baada ya kutuma maswali yako msikilizaji, kwa sasa tunaendelea kupata majibu ya yale maswali ambayo uliyauliza katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vya historia ya kanisa ya ulimwengu. Karibu msikilizaji, ushiriki nasi kwa swali, ushauri au maoni. Ujumbe wako mfupi andika kwenda simu nambari 0786345393, bila kusahau kupitia chapisho lililopo katika ukurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, kote huko tunainjilisha kwa jina la Radio Mbiu, kadhalika Radio Maria Tanzania, bila kusahau YouTube channel, kote huko tunakuwekea mafundisho mbalimbali. Ninayekukaribisha kwa niaba yake askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba, Mhashamu Methodius Kilaini, mimi ni Patrick Pascal Tibanga, na juma hili tunaendelea na maswali uliyoyauliza. Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Hongera kwa utume. Karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, maswali na majibu kwa juma hili. Awali ya yote, karibu utufungulie kipindi kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutupa kanisa lako liweze kutuongoza, kutuimarisha na mwisho wa siku kukuleta kwako huko mbinguni. Tunashukuru kwa kazi kubwa iliyofanywa na mitume ya kuweka misingi ya hili kanisa, na misingi hii kuirithisha kwa wale waliowafuata, na wao wakaturithisha sisi, ili tukabakia na ule mfuatano kutoka mitume hadi sisi, ili kazi yako, mafundisho yako na neno lako libaki katika uhalisia wake kama wewe ulivyotaka. Tunaomba uendelee kuwalinda wale wote ambao wanaongoza kanisa na ambao bado wanafundisha mafundisho ya kanisa na wanaoongoza ibada za kanisa, wadumu katika mapokeo tuliyoyapata kutoka kwa mitume. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Asante sana Baba Askofu kwa sala hiyo ya ufunguzi. Karibu sasa moja kwa moja msikilizaji upate kusikia yale majibu ya maswali ambayo uliyauliza katika mfululizo wa vipindi hivi vya historia ya kanisa ya ulimwengu mzima. Tukiendelea na swali la kwake msikilizaji, anaitwa Isaac Jackson kutoka jimbo kuu la Mwanza, parokia ya Pasiansi, anauliza kwamba mtu anapoonekana anaelekea kukata roho, je, mtu yeyote anaweza kumpa sakramenti ya mpako wa wagonjwa au kumbatiza mtu huyo?
Mtu anapokuwa kufani, mtu yeyote anaweza kumbatiza kama yeye ameomba. Sio kwamba unambatiza tu kama kubatiza, hapana. Yeye mwenyewe anapaswa kuomba au kuonyesha kwamba anaomba, au labda kama alikuwa mkatekumeni anangojea kubatizwa, hivyo najua huyu kwa kweli alikuwa anafanya nini, alikuwa anataka kubatizwa. Hapo mtu yeyote anaweza kumbatiza, hata asiyekuwa Mkristo. Hata asiyekuwa Mkristo kama anaamini katika ule ubatizo na anabatiza kama tunavyofanya, ubatizo wake unakuwa ni halali. Lakini sakramenti nyingine zote lazima awe padre. Mpako wa wagonjwa, komunio, nini, lazima awe padre. Labda kama ni kumletea komunio, hapa anaweza kumletea hata shemasi. Shemasi anaweza kumletea komunio. Mara nyingine hata katika kanisa ambapo watu fulani wameruhusiwa kumpelekea komunio, wanaweza wakampelekea komunio takatifu. Lakini vinginevyo inapaswa kuwa ni padre.
Anaitwa Albert Enrique Wela, anauliza kabla dini ya walokole hutokana na nini? Naomba jibu.
Ilitokana na makanisa ya Kiprotestanti hasa katika mwanzoni mwa karne ya 20. Nilikwisha elezea hilo juu ya Wapentekoste hawa kwamba hawa walitoka ulikuwa ni kama mwamko, hasa mwaka 1930 palitokea mwamko katika makanisa ya Kiprotestanti. Lakini mwamko huu bahati mbaya, ambapo ulikuwa Kabla ulikuwa ni wakusaidia makanisa haya yapate uisho, yapate nguvu mpya. Bahati mbaya mengine yakajikata na kuanza makanisa mengine, na toka hapo yakaanza kukatika katika tu kama nilivyoeleza, yanakatika yanakatika yanakatika. Kila anayejisikia kwamba ana mwamko anaanza la kwake, kila anayejisikia ana mwamko anaanza la kwake. Hivyo nakuta makanisa mengi tu. We nenda Mbeya pale au Musoma, utaona wingi wa makanisa yale, na Dar es Salaam vile vinako yameanza kushamiri mengi tu. Anayehubiri vizuri anapata wafuasi wengi, akinani kidogo yanakatika. Bahati mbaya hayana hata na miundombinu, kwa sababu yeye anakuwa ni yeye mtu mmoja na kanisa lake, hivi anajulikana kama mtu, ni kama kanisa la fulani. Basi hapo inakuwa sio nzuri sana. Hiyo sio kanisa la Kristo, sio kanisa la mtu. Kanisa la Kristo sio kanisa la mtu. Kanisa la Kristo ni kanisa la Kristo.
Ameandika, je, dini ya kweli ni ipi? Maana yake anashindwa kuelewa kati ya Warumi na Wayahudi.
Wayahudi walikuwa wanatayarisha ujio wa Kristo. Wayahudi walikuwa wanatayarisha ujio wa Kristo kama isemavyo Biblia ambayo waliandika wenyewe, na maneno ya manabii wao yanatangaza hivyo. Ukimsoma Isaya, ukimsoma Yeremia, ukiwasoma Joeli, wote wanatangaza juu ya ujio wa Kristo na wanatayarisha juu ya ujio wa Kristo, na manabii wote wanaashiria juu ya ujio wa Kristo. Hivyo ujio wa Kristo ndio kilele cha hiyo dini ya Wayahudi na dini nyingine zote. Warumi ilikuwa ni taifa, ilikuwa ni utawala kama ulivyokuwa na utawala wa Uingereza, ulivyokuwa na dola ya Kiingereza, British Empire, nayo ikatawala sehemu nyingi sana. Na Warumi walikuwa na dola namna hiyo. Haikuwa ni dini, bali ulikuwa ni utawala ambamo dini nyingi ziliingia, ikiwemo vile vile ile ya Kikristo.
Swali la kwake msikilizaji ameandika, ana furaha sana ya kipindi hiki tangu mwaka 2020 anakifuatilia. Baba Methodius Kilaini ubarikiwe sana, amejifunza historia nzuri ya kanisa Katoliki takatifu na makanisa mengine. Anasema japo yeye ni Mpentekoste, lakini Radio Maria ndiyo redio yake daima, na Ukatoliki ndiyo imani yenye kanuni na maadili imara ya kimungu. Ni yeye Mkatoliki wa nje ya zizi, anaitwa Justin Romanus Ulimule.
Asante sana ndugu Ulimule Romanus, wewe Mkatoliki wa nje ya ugo, tunakukaribisha uingie ndani ya ugo, uonje mazuri yaliyo ndani ya ugo, na kwa kweli utanogewa na utaona kweli kwamba hapa umeingia kwa kanisa lenyewe takatifu Katoliki la mitume linaloanzia kwa Kristo akalikabidhi kwa Petro, na leo mpaka Petro tuna Papa Francis ambaye anamrithi Petro, na sisi wote tuko tunafanya kazi ambayo mitume walikabidhiwa. Hivyo karibu sana, lakini nashukuru kwa sababu unasikiliza, najua Mama Maria atakuwa pamoja nao.
Amina sana. Ameandika mapendo daima, anaitwa Kiga Yohane, yupo Mwanza. Anapenda kufahamu kati ya ubatizo na kutahiriwa kipi kilipewa kipaumbele katika dini ya Kiyahudi.
Kwao Wayahudi kutahiri ilifuatana na maagizo waliopewa na Torati, waliopewa na Musa. Hivyo kwa Wayahudi sheria ilikuwa ni kutahiri na ubatizo haukuwepo. Kama ulikuwepo kama wa Yohana, ilikuwa ni kama nyongeza kwa kule kutahiri. Ila kwa Wakristo, Kristo ndiye akaleta ubatizo kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na huo kaingia nafasi ya kutahiri. Hivyo kutahiri ikawa sio kitu cha dini. Unaweza ukatahiriwa sasa na kuna kampeni ya kutahiri, lakini sio jambo la kidini.
Ameandika anaitwa Astelia Baltazari, jimbo Katoliki la Geita. Je, ubatizo wa Wayahudi ulikuwa ni kutahiriwa? Mitume wote walitahiriwa pia?
Mitume wote kwa sababu walikuwa ni Wayahudi walitahiriwa kama Wayahudi wengine, lakini sio kama Wakristo. Paulo na mtaguso wa Yerusalemu wanakataa hilo, ingawa Paulo mwenyewe alikuwa ametahiriwa kwa sababu alikuwa ni Myahudi. Alimtahiri hata na Timoteo kusudi aweze kukubaliwa na Wayahudi, lakini vinginevyo kutahiri baadaye ikaonekana Ukristo sio kutahiriwa, Ukristo ni kubatizwa. Lakini wa mitume kwa sababu walikuwa ni Wakristo, kwa walikuwa ni Wayahudi walitahiriwa. Hata na Bwana wetu Yesu Kristo alitahiriwa.
Ameandika anawapongeza kwa kipindi kizuri Baba Askofu. Inaonyesha bila Adolf Hitler kuwatesa na kuwaua Wayahudi kule Ujerumani, ina maana taifa la Israeli lisinge Ujumbe wake umekatika hapo.
Bila shaka taifa la Israeli singekuwepo. Ni kweli kabisa, kwa sababu Mungu hutoa mambo mazuri kutoka hata mambo ya mabaya. Kwa sababu pale Wayahudi walikuwa wamesambaratika na hakuna aliyekuwa anafikiria au namna yoyote ile ya kuja kuanzisha upya taifa la Israeli, kwa sababu wote walikuwa wamesambaratika. New York, katika mji wa New York walikuwepo zaidi ya milioni 5. Hata na pale Misri walikuwepo, Alexandria, hata na sehemu nyingine nyingi tu walikuwepo Wayahudi, hata Roma, kila mahali walikuwepo Wayahudi tangu waliposambaratika miaka ile ya mwanzo baada ya kifo cha Kristo. Lakini Hitler kwa kuwaua ndio wakaona sasa hivi kama tunataka usalama twende katika nchi yetu wenyewe, ambapo sisi wenyewe hakuna mtu atakayetusemea tufanye nini. Ndio kwa kweli Israeli. Halafu na kwa sababu ya hilo, kwa watu wa kuwaonea huruma, ndio na mataifa wengine wakawasapoti waende kule. Vinginevyo pasingekuwepo sababu yoyote ile ya kuwasapoti dhidi ya Wapalestina.
Anaitwa Ladislaus Stanislaus Ludovic, yupo Kanyigo. Baba Askofu, kwa nini dini ya Kiyahudi haisambai kuwa na matawi ulimwenguni?
Dini ya Kiyahudi ni ya taifa moja. Tuseme tungesema dini ya kikabila. Ni dini ya kabila moja, kabila la Wayahudi. Na mienendo yao ni mienendo ya Kiyahudi. Na ndio sababu nilivyosema kwamba Wakristo wangebaki na kutairi, wakabaki na desturi za Kiyahudi, na Ukristo usingeenea, kwa sababu Ukristo ungekuwa umeshikamana na tamaduni za Kiyahudi, Lakini Ukristo ulienea kwa sababu ulijikwamua kutoka tamaduni za Kiyahudi na ukawa wa kiulimwengu unaoweza kuingia katika tamaduni yoyote ile, lakini ukiwa na ile msingi wa Kikristo. Lakini Ukristo unaweza kuingia katika tamaduni yoyote ile, ambapo Uyahudi hapana. Wayahudi ni utamaduni, ni dini wa kiutamaduni. Ndio sababu hauwezi kwenda katika siku nyingine, kwa sababu kuingia dini ya Kiyahudi lazima kwanza uwe Myahudi. Na hata kama wewe sio Myahudi lazima kuja kukuingiza. Hata wakikuingiza wakakuita wewe wanakukubali kama umeingia dini ya Kiyahudi, bado watakubagua. Bado watakubagua, utakuwa wa dini ya Kiyahudi wa klasi ya pili, sio klasi ya kwanza. Watakuita mtu wa mataifa. Watakuita mtu wa mataifa.
Nikiusoma ujumbe wa kwake msikilizaji ameandika, tumsifu Yesu Kristu. Baba Kilaini, ina maana Wakristu walikuwa wanapokea uchafu? Maana wanasema makabila kama hujataili huwezi kukaa na kundi la Morani. Akaandika asante kwa utume. Anaitwa EJ Mboro wa Mwanza.
Wayahudi ndiyo waliwaona kama wachafu, lakini Wakristo walikuwa wamebatizwa, hivyo wakajiona kwamba wao ni wasafi. Na kwa kweli historia imeonyesha kwamba Wakristo walikuwa wasafi, na kwa sababu ndio sababu Ukristo umeenea duniani kote. Hakuna nchi yoyote sasa hivi ambapo Wakristo hawapo, hata kama ni wachache, hata kama wanateswa, lakini wapo hivyo. Lakini kwa Wayahudi walionekana ni wachafu. Hiyo ni jambo la ukabila.
Nikiusoma ujumbe wa kwake anaitwa Alois Alfred kutoka parokia ya Familia Takatifu Hai Mjini, Jimbo Katoliki la Moshi. Yeye ameandika hana swali lolote, ila anampongeza Baba Kilaini kwa haya mafundisho mazuri. Asante askofu kwa ufundishaji wako mzuri, tumeelewa.
Nashukuru sana, mniendelee kuniombea ili tuendelee kufundisha, ili Mungu Mwenyezi aendelee kupeleka ujumbe wake, kwa sababu anayefundisha sio mimi, ni Kristo anayenitumia.
Ameandika habari ya studio ni njema. Swali lake ni kwamba hivi Wasabato wametoka wapi? Anaitwa Elia Sule kutoka Sangarian, Mbulu, Manyara.
Na kwa sababu napata maswali mengi sana juu ya Wasabato, juu ya Sabato, juu walianzia wapi Wasabato, ngoja nieleze kwa kidogo kwa kirefu. Nilishaeleza kule nyuma, lakini wengine walikuwa hawajaanza kufuatilia. Labda nilieleze tena kidogo tu kwa kirefu kidogo juu ya Wasabato ni akina nani na walikuja kujaje, ili tuweze kuwaelewa vizuri. Wasabato au wanaita wa Seventh SDA, Seventh Day Adventist, ndio Wasabato. Walianzishwa na baba mmoja anaitwa William Miller mwaka 1843. Hivyo sio mbali, ni katika mwaka 1843 ndipo alipoanza. Yeye alikuwa mlei, hakuwa mchungaji, alikuwa ni wa kanisa la Kibaptisti. Makanisa ya Kibaptisti ni makanisa ya Kiprotestanti, lakini Kiprotestanti tunaita Kiprotestanti jumuiya, Ambao wenyewe walikuwa hawaamini mapadre, hawaamini maaskofu, wao wanaona kila mmoja ni padre, au ndio Wabaptisti. Ndio Wabaptisti tunaita Wakristo wa kijumuiya jumuiya ambao hawana miundombinu ya kama tulivyokuwa nayo sisi. Alikuwa akitabiri kwamba Kristu atarudi tarehe 21 Machi mwaka 1844. Alikuwa akitabiri toka mwaka ule, akasema mwaka ujao Kristo atakuja mara ya pili, atakuja tena, maanake ndio mwisho wa ulimwengu. Lakini bahati nzuri Yesu Kristo hakuja aliyemtabiri. Akatabiri tena kwamba hapana, amegeuza, atakuja mwaka 1853, lakini hakuja. Mwaka 1873 hakuja. Na baadaye wakaenda wakasema labda mwaka 1944 hakuja. Lakini mara zote hakuja. Na hata hivyo wakaanza kanisa la kusubiri, kanisa la kusubiri ujio wa Kristo. Wao wanabatiza wakubwa kwa kuwatumbukiza katika maji marefu, na mtu akifanya dhambi hubatizwa upya. Yaani tunaoungamisha sasa, baada ya kuungama, ukifanya dhambi ukatubu, wanakubatiza tena. Meza ya Bwana huongozwa na mtu yeyote aliyechaguliwa. Mtu yeyote wanakuchagua, leo utaongoza meza ya Bwana. Ni kama kwamba mnakwenda kula mkate wa jioni. Na wanatumia mkate wa kawaida, alafu na juisi ya mizabibu. Hawatumii divai, wanatumia juisi katika ibada zao. Wao husali siku ya Jumamosi wanaoita Sabato badala ya siku ya Jumapili. Ndio sababu wanaitwa Sabato, kwa sababu ya kusali kwao siku ya Jumamosi. Na siku hiyo hakuna kazi kabisa. Yaani msabato siku hiyo ya Sabato anafanya kama Wayahudi. Yaani mpaka nadhani na kupika, angependa apike Ijumaa, Jumapili aje ale tu bila kupika. Yeye hafanyi kazi kabisa. Na ingawa makao yao hapa Tanzania yako Arusha, wengi wao wako katika mkoa wa Mara. Na Tanzania nzima, walau niliyokuwa nao wa mwisho walikuwa kama 130,000, kati ya 130,000 na 150,000 wa Tanzania, yani wa Sabato wote. Ila wanapiga kelele sana, utadhania kwamba ni wengi mno. Utadhania ni wengi mno, lakini wachache sana. Acha wale wanaokwenda kutazama, lakini nasema wale ambao ni wanachama kabisa hawazidi 150,000 katika Tanzania nzima. Hao ndio Wasabato. Ndio Wasabato, ili kusudi mwafahamu ni imeanza katika karne ya 19, sio zamani. Na kazi yao ilikuwa ni kumngojea ujio wa Kristo. Kristo anakuja, tukae hapa tungoje, tusifanye kazi, tufanye nini? Lakini hakuja. Hayo ndio makanisa ambayo yanaibuka. Na tunapokuwa tunahesabu juu ya Wakristo tunavyowaelewa, kwa kweli Wasabato hatuwahesabu. Hatuwahesabu kama kufuatana na sisi wa Katoliki tunavyomwelewa Mkristo, namna anavyobatiza, namna anavyoamini, hatuwahesabu kati ya hao.
Katika ulipokuwa ukizungumzia kwa Wasabato, umezungumza kupika Ijumaa, kula Jumapili. Inafanyika kweli mpaka sasa hivi au ni soga tu za watu katika kusema kwamba wanapika Ijumaa ili Jumamosi wasipike wale Jumapili kwa sababu hawaruhusiwi kufanya kazi? Ipo mpaka sasa?
Kwa kweli sikutani nao. Yaani bahati mbaya sina rafiki Msabato. Nina marafiki wa Ruteri, nina marafiki wa Anglikana, nina marafiki wa Moravian, lakini bahati mbaya marafiki wa Sabato sina. Hivyo sijaenda kula kwao siku ya Jumamosi kuona kama wamepika au wamekula kilichobaki siku ya Ijumaa. Lakini ndivyo wanavyosema. Hivyo nisije mimi nikasema hivyo. Ila wanachomaanisha kusema ni kwamba Jumamosi wao hawafanyi kazi kabisa. Yaani kama Wayahudi. Kiasi kwamba hata ukivuna masuke ya mmea wanasema umefanya kazi. Tunakumbuka walivyokuwa wanagombana na Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam.
Sasa wakasahau kwamba Yesu Kristo alikataza hayo. Aligombana na Mafarisayo kwa sababu ya hayo. Lakini basi wao wanarudi kwa yale. Ndio sasa wanasema hawa si wafuasi wa Kristo, hawa ni wafuasi wa Musa. Tuko pamoja?
Ndio, umenipa kazi ya mimi sijawa bado na rafiki wa Kisabato, nami umenipa kazi nitafute rafiki wa Kisabato.
Tafuta rafiki wa Kisabato uje uniambie Jumapili hata na Jumamosi kama wanapika au wanakula chakula cha Ijumaa.
Shukrani sana. Nikisoma swali la kwake msikilizaji, ameandika habari ya hapo studio ni njema kabisa. Anaitwa John kutoka Arusha, anampata vyema askofu na yupo vizuri sana na historia anaijua. Ujumbe, aendelee kutujuza zaidi tupate mafundisho ya kweli.
Asante sana ndugu John, Mungu akubariki na wewe.
Ameandika askofu, umesema Yerusalemu ilibomolewa na Warumi. Je, Warumi ni wakina nani?
Warumi ni watawala au wakoloni walioteka nchi nyingi sana za Ulaya. Kuanzia Uingereza waliteka mpaka wakaja kusini mpaka kule Hispania wakateka, wakaenda mashariki mpaka kule sehemu za mashariki ya kati yote wakaiteka. Hawa ni Warumi walioteka, wakateka vile vile na sehemu za Afrika ya kaskazini zilikuwa zimetekwa na Warumi na sehemu za Asia. Hawa ndio Warumi ambao walikuwa wameteka nchi nyingi sana. Ni dola ya Kirumi. Nadhani katika historia hapajakuwepo dola kubwa kama ilivyokuwa dola ya Kirumi, yani kadiri ilivyokuwa imeenea. Na makao yao makuu yalikuwa Roma, ndio sababu waliita dola ya Kirumi. Ilianzishwa mwaka 753 kabla ya Kristo na watu wawili wanaitwa Romulus na Remus ambao walikuwa mapacha hadi mwaka, na iliendelea hivyo hivyo mpaka mwaka 474 baada ya Kristo, ndipo ilikuja kuharibika kabisa na kusambaratika.
Yeye anasema anaitwa Kanjunju Nyanya Chungu. Ameuliza baba askofu, anauliza kwa nini Pasaka haina tarehe maalum kama ilivyo Krismasi?
Christmas inafuata kalenda ya jua. Kalenda ya jua ambayo ina miezi 12 na siku 365 na pointi kadhaa. Ndio sababu baada ya miaka 4 tunakuwa na siku 366, mwezi wa Februari unakuwa na siku 29. Hiyo ni kalenda ya jua. Na unapofuata kalenda ya jua hapo inaeleweka. Lakini Wayahudi walifuata kalenda ya mwezi, kalenda ya mwezi. Na Pasaka ni sikukuu inayotokana na Wayahudi. Na kalenda ya mwezi ukioanisha na kalenda ya jua ndio hapo zinatofautiana. Ndio zinatofautiana. Ndio sababu hapo tarehe inakuwa inabadilika badilika, kwa sababu haifuati kalenda ya jua bali inafuata kutokea na kupwa kwa mwezi. Na hivyo inakuwa ni kalenda ya mwezi. Na hiyo ndio sababu siku ya Pasaka inabadilika badilika, haiwi siku ile ile, na siku ya Pentekoste na siku kadhaa ambazo zinafuata mlengo wa mwezi. Vile na siku za Waislamu kwa mfano nazo zinafuata mwezi. Mwezi umekuja, mwezi tumeuona, mwezi hatukuona. Hivyo lazima naona kwamba tarehe zao zinabadilika, haiwi tarehe ile ile kila mwaka. Haiwi tarehe ile ile kila mwaka. Tofauti kati ya sisi na Waislamu, sisi hatungoji kuuona mwezi. Tunajua tarehe hii mwezi ungepaswa kutokea, na tunaitia hiyo siku tunaita tutaadhimisha. Kama ukutokea huenda imefichwa na mawingu, sisi tunaadhimisha tu. Kesho yake itaonekana, utaona mwezi ushakuwa mkubwa. Hivyo sisi tunafuata kalenda ya mwezi, lakini tunaifuata kufuatana na inavyojulikana kisayari, sio kwa kuiona, sio kwa kuona.
Ameandika Josephina Emmanuel kutoka Singida, yupo Morogoro. Kristu kaka tumaini letu. Anamshukuru sana baba askofu kwa mafundisho yake mazuri. Mungu ambariki, awe na afya njema ili aendelee kutufundisha mengi zaidi. Kaka, utume mwema hapo studio.
Asante sana, hongera, nakupa hongera ndugu Tibanga.
Hongera kwako pia. Ameandika kwa hiyo hawa Wayahudi walikuwa hawatairiwi?
Wayahudi walikuwa wanatairiwa, Wakristu ndio walikuwa waliacha kutairiwa. Makabila mengine yalikuwa yatairiwi, mengine yalikuwa yanatairiwa. Hivi ilikuwa ni kila kabila kivyake. Lakini kwa Wayahudi, Wayahudi kama Wayahudi walikuwa wanatairiwa. Wayahudi wa Kristu ndio walioacha kutairiwa, lakini bahati mbaya Wayahudi wa Kristu walikuwa wachache, walikuwa wachache. Kijumla Wayahudi hawakuingia katika Ukristo mpaka leo, mpaka leo.
Hapo hapo kuhusu kutairiwa ameandika Aquilina Julius kutoka Kitwe, anaomba kumuuliza baba askofu, hivi kutairiwa maana yake nini?
Kutairiwa maanake sehemu ya ngozi ya siri inayoficha ficha ya mwanamume inakatwa. Sehemu ya ngozi kwenye sehemu ya siri ya mwanamume inakatwa, inakatwa. Na siku hizi kuna kampeni ya kutairi kila mmoja ili kupunguza uchafu.
katika sehemu za asili za mwanamume. Hiyo ndiyo kutahiriwa.
Ameandika Baba Askofu, Pilato alikuwa kabila gani? Yeye anaitwa Ibrahim Modesti kutoka jimbo Katoliki la Rulenge Ngara.
Pilato alikuwa Mrumi. Alikuwa Mrumi na akatumwa kutawala kwa sababu yeye alikuwa Mrumi. Lakini naposema Mrumi, mara nyingine kuna Warumi wengine hawakuwa Warumi sawa sawa. Kwa mfano Mtakatifu Paulo alikuwa Mrumi, lakini Mtakatifu Paulo alikuwa Myahudi, lakini alikuwa amepata uraia wa Kirumi. Hivyo kuwa Mrumi ilikuwa ni uraia. Zamani ilikuwa ni wale wanaozaliwa pale Roma, lakini wale ilikuwa ni wachache. Lakini raia wa Kirumi walikwenda wanaongezeka, hivyo ulikuwa unapata uraia wa Kirumi. Na yeye alikuwa ni raia wa Kirumi.
Nikisoma swali la kwake msikilizaji ameandika, Baba, nashukuru kwa kutupitisha katika historia ya kanisa. Anapenda kuuliza kwa nini Wasabato hawaadhimishi kuzaliwa kwa Yesu au kufufuka kwa Yesu, na hali wanasali kwa jina la Yesu, kwa nini? Yeye anaitwa Sefania kutoka jimbo Katoliki la Kahama.
Ndugu yangu, kama nilivyoeleza hapo juu juu ya Sabato, kasema sisi tunapoongea juu ya Sabato kwa kweli hawatuwatambui kama Wakristo wenzetu. Maana ukitoka kwa Sabato ukaja kwetu tutakubatiza upya kabisa. Ukitoka Mluteri ukiwa Mkatoliki hatukubatizi. Nani Mwanglikana ukiwa Mkatoliki hatukubatizi. Lakini Msabato ukiwa Mkatoliki tuna wasiwasi, tutakubatiza upya. Na utaanza upya kabisa, kwa sababu kwa kweli hatuwatambui kama Wakristo wenzetu. Wanaongea juu ya Kristu, lakini Kristu wao sio Kristu tunayemfahamu, sio Kristu wa historia, sio Kristu aliyefufuka siku ya Jumapili. Hapana. Yeye wenyewe Kristu ni Kristu wa aina yao.
Nikisoma swali la msikilizaji wa kuitwa Meklina Wilbard, yupo Busaka, Chato, Geita. Yeye ameuliza maswali matatu. Kwanza, anaomba kujua siku ya Sabato ni ipi kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Swali la pili, anataka kujua sisi wa Kristu kila tarehe 25 Disemba huwa tunasherehekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristu, lakini dini ya Kisabato wanasema kila tarehe hiyo na mwezi huo Mungu alitangaza ni sikukuu ya kufunguliwa wafungwa magerezani. Pia Wakatoliki tunaabudu watakatifu na mitume kwamba watuombee. Na je, ni kweli mbinguni hakuna watakatifu, mitume pamoja na malaika?
Sabato, kama wanasema Sabato ya Wayahudi ni Jumamosi. Sabato ya Wayahudi ni Jumamosi. Sisi Wakristu tuna Dominika, siku ya Bwana. Tunaita Jumapili. Hiyo ni ukisema Jumapili ni Waarabu, sio neno letu. Neno letu ni Dominika. Dominika maanake ni Kilatini siku ya Bwana. Sisi siku ya Bwana ni Jumapili, ndio siku ya Bwana, ndio tofauti. Ukisema Sabato hapo huko kwenye Wayahudi, hiyo ni Jumamosi. Hiyo ni Jumamosi. Je, Mungu ni siku gani alipopumzika? Hakutuambia kama ilikuwa ni Jumatatu, Jumanne, hatujui alianza lini kuumba. Hivyo sisi tunajua kwamba ufanye kazi siku sita, upumzike siku ya saba. Siku ya saba ni Jumatatu, ni Jumanne, ni Jumatano. Sasa hapo ndio Wayahudi walikuwa wamechagua siku ya Jumamosi. Sisi Kristo akafufuka siku ya Jumapili, Roho Mtakatifu akatushukia siku ya Jumapili, Wakristo wakaanza kuadhimisha siku ya Jumapili, ikawa siku ya Bwana. Wakaibatiza ikawa siku ya Bwana. Hiyo ndiyo siku tunayo inani. Kufunguliwa na kufungwa ni mwaka mtakatifu. Sisi ndio tunafungua na kufunga mwaka mtakatifu, ndio tunafunga na kufungua. Sasa wale wa Sabato wanavyovisema hivyo, hiyo ni jambo lingine. Sisi kufungua, tunafungua mwaka mtakatifu, na kwa kwenda mwaka mtakatifu unakuwa baada ya miaka 25. Yaani Kristo alizaliwa mwaka 0. Hivyo miaka 25, 50, 100, basi ndio kila miaka 25 tunaadhimisha mwaka mtakatifu. Au nitakuwa na mwaka mtakatifu wa pekee kama kuna jambo fulani. Kwa mfano mwaka mtakatifu wa Mama Maria, kama tulivyoadhimisha wakati tunaadhimisha Kristo alipozaliwa au kitu kama hicho, hapo inakuwa ni mwaka mtakatifu na wenyewe. Hapo sisi ndio tunafunga na kufungua ule mlango mwaka wa mwaka mtakatifu. Vinginevyo hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Hivyo sisi tarehe 25 Disemba tunaadhimisha siku ya Christmas, kwa sababu ndio iliyowekwa, ndio iliyokubaliana kwamba tuadhimishe kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bahati mbaya hatukupata tarehe kamili ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, lakini lazima tuadhimishe birthday ya Kristo.
Hivyo tukaiadhimisha tarehe 25, ambapo ndio ulimwengu unazaliwa. Tarehe 25 ndipo ulimwengu hasa kule Ulaya ulikuwa unazaliwa. Hivyo wakaona siku hiyo waiadhimishe kama siku ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Unauliza kwamba pia Wakatoliki tunaabudu watakatifu. Hapana, sisi hatuabudu watakatifu hata kidogo, ndugu yangu. Sisi tunamwabudu Mungu mmoja katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Full stop. Hakutuabudu mtu mwingine yoyote. Hatuabudu mtu mwingine yoyote. Tunaheshimu, lakini hatuabudu. Tunayemwabudu ni Mungu tu. Tunayemwabudu ni Mungu tu, na watakatifu hawa wako mbinguni. Na ndio sababu Mama Maria anakuja kila siku kutukumbusha hilo. Fatima anakuja, Ludi anakuja wapi, kusudi hata yule ambaye imani yake ni haba, yeye mwenyewe ameamua aje kututhibitishia. Kama hata wewe imani yako ni haba, Mama Maria akasema mimi nije niwaonyeshe na niwaambie kwamba tupo, watakatifu wapo, mbingu ipo kwa ajili ya wale ambao wana imani haba. Lakini kama una imani kuu, watakatifu wapo na wako mbinguni na tunawaheshimu na wanatuombea, hawatupi, wanaomba kwa Mungu na sisi tunaomba kwa Mungu. Lakini wao kwa sababu wako mbinguni, wako karibu naye, basi tukishirikiana naye kuomba inakuwa ni rahisi zaidi kwetu kuweza kufika kwa Mungu na kuweza kutoa sala zilizo na nguvu.
Shukrani sana Baba Askofu Method Kilaini. Karibu we msikilizaji wa Radio Mbiu, msikilizaji unayetusikiliza kupitia Radio Maria Tanzania. Karibu ambaye unaunganika nasi kwa muda huu. Kipindi ni Historia ya Kanisa, maswali na majibu. Endelea kuandika swali lako kwenda 0786345393. Pia endelea kufuata machapisho yaliyopo katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kote huko tunainjilisha kwa jina la Radio Mbiu, Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel. Tunakuwekea mafundisho mbalimbali. Muda huu msikilizaji, karibu tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuendelea na maswali na majibu ambayo amewauliza katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vya historia ya kanisa ya ulimwengu mzima.
Imefika ni kipindi cha kutafakari mateso ya Bwana Yesu. Hii ni Kwaresma. Kwaresma, Kwaresma, Kwaresma.
Karibu tena msikilizaji wa Radio Mbiu, msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, wewe ambaye unaunganika nasi kwa muda huu. Kipindi ni Historia ya Kanisa, maswali na majibu. Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, yupo hapa kutupatia majibu ya yale maswali ambayo tuliyauliza katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vya historia ya kanisa ya ulimwengu mzima. Shiriki nasi kwa kutuma swali lako kwenda 0786345393, na nikiendelea kukujuza ya kuwa kipindi hiki cha historia ya kanisa huruka kila Jumatano saa 3 kamili za usiku na marudio Kwa Radio Maria Tanzania ni siku ya Jumatatu saa 3 kamili asubuhi, kadhalika Radio Mbiu siku ya Jumatatu saa 3 kamili za usiku. Mara baada ya mapumziko hayo, sasa tuko hapa kuendelea na maswali na majibu uliyoyauliza katika mfululizo wa vipindi hivi vya historia ya kanisa. Nikisoma swali la kwake Matayo kutoka Geita, ameandika swali langu ni kwamba kama waliotahiriwa walikuwa Wayahudi na Yesu na yeye alikuwa Myahudi kwa sababu na yeye alitahiriwa.
Ndiyo, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa Myahudi na alitahiriwa. Maanake alizaliwa katika kabila la Wayahudi na Mama Maria. Hivyo kama binadamu alikuwa Myahudi, na kama binadamu Myahudi alitahiriwa. Tunajua, tunasikia kwamba wazazi wake walimpeleka hekaluni kwenda kumtahiri.
Ameuliza msikilizaji anaitwa Paul Omari Daudi kutoka Green Shanang, Manyara. Swali lake, Wayahudi kipindi hicho walikuwa ni Waislamu au? Maana umesema walikuwa wakichagua viongozi wa sinagogi. Yeye amesikia kuwa sinagogi ni msikiti, anaomba kujua hapo.
Hapana, sinagogi sio msikiti. Labda msikiti ni wa Waislamu. Waislamu wana msikiti, Wakristo wa Katoliki tuna makanisa, tuna mabazilika, hayo ndiyo tunayokuwa nayo. Labda nielezee juu ya Wayahudi. Wayahudi katika historia walikuwa na hekalu, na hekalu lilikuwa ni moja tu, lilikuwa limejengwa pale Yerusalemu. Hekalu la kwanza lilijengwa na Mfalme Sulemani. Alitaka kulijenga Mfalme Daudi, Mungu akakataa, akasema litajengwa na mtoto wako. Hivyo hekalu la kwanza lilijengwa na Sulemani, na likaenda linaboreshwa, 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 na aliyekuja kulijenga vizuri kuliko yote alikuwa ni Mfalme Herode Mkuu. Herode Mkuu alikuwa anatawala pale Yerusalemu, pale Judea kwa niaba ya Warumi. Kwa niaba ya Warumi. Alikuwa ni kama gavana. Hakuwa mfalme, alikuwa mfalme lakini mfalme gavana alikuwa chini ya Warumi. Yeye ndiye alijenga hekalu zuri sana. Hekalu la Wayahudi lilikuja kuvunjwa mwaka 70 baada ya Kristo katika uasi wa Wayahudi. Hivyo kwa kuadhibu wakavunja lile hekalu. Na baadaye mwaka 100 wakavunja hata mji wa Yerusalemu. Na mwaka 120 wakawahamisha Wayahudi kutoka nchi ya Palestina, wakawapeleka, wakawasambaza kule nje. Wakabaki labda viwete na wasiojiweza ndio wakabaki katika miji ya Yerusalemu. Lakini Wayahudi wengine wote wakawasambaza ili wasije wakaasi tena kama adhabu. Hivyo kwa namna hiyo hawakuwa na hekalu, na mpaka leo hawana hekalu lolote hao Wayahudi. Na pale Yerusalemu bado kuna ukuta uliobaki, ukuta gofu lililobaki lililokuwa hekalu. Na Wayahudi kwa kawaida huenda pale ndio wanagonga kichwa kwenye ule ukuta wakiomboleza kuvunjwa kwao hekalu. Ndio wanaona Wayahudi wamevaa kikofia, wanagonga ukuta, wanagonga, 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 maanake wanaomboleza ile hekalu lao lililovunjwa. Sasa baada ya hiyo hekalu walikuwa na masinagogi. Masinagogi ni kama manyumba ya sala. Sisi tunavyokuwa na kanisa ambapo tunaweka ekaristi takatifu, unakuwa vile vina manyumba ya sala au vigango ambavyo havina ekaristi, havina nini. Huko ndio wanakwenda wapi? Ni nyumba ambako wanakwenda kusalia, wanakwenda kusali pamoja, wanakwenda kuhubiri, wanaenda kusoma neno la Mungu, lakini sio hekalu, bali ni sinagogi. Hivyo walikuwa na masinagogi kila mahali. Kila mahali walipokuwepo Wayahudi walijenga sinagogi. Kila walipokuwa walijenga sinagogi, lakini hekalu ilikuwa moja pale ya Yerusalemu. Msikiti huo ni wa Waislamu uliokuja kuanza mwaka 500, zaidi ya mwaka 624 alipoanza Muhammad, ndio baadaye wakaanza kujenga misikiti yao. Hivyo misikiti ilijengwa baadaye sana katika karne ya 7 baada ya Kristo, ndio pale wakaanza kujenga misikiti. Hivyo zile nyumba za ibada za Waislamu zinaitwa misikiti, lakini za Wayahudi ni hekalu moja alafu na sinagogi katika kila mahali wanaposali. Nadhani nimejieleza hapo.
Vizuri kabisa. Ameandika, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Hongereni kwa utume, asante. Anaomba kuuliza, kwa kubatizwa tunaondolewa dhambi ya asili. Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili kwa kuzaliwa au kwa kubatizwa?
Anaitwa Joseph Iwa Parish Moshi.
Mama Maria aliondolewa dhambi ya asili alipotungwa mimba. Alipotungwa mimba. Ndio sababu tunaiadhimisha tarehe 8 Disemba, siku ya Mama Maria mkingi wa dhambi ya asili. Maanake yeye hata kabla hajatungwa mimba, yani anatungwa mimba bila dhambi ya asili. Maanake Mungu alimtayarisha rasmi ajawe mama wa Mungu, ajawe mama wa Kristo. Hivyo toka pale, ndio sababu malaika alipokuja kwa huyu mama alisema, salamu uliyejaa neema. Salamu uliyejaa neema. Maanake umejaa neema tangu ulipozaliwa. Umejaa neema. Malaika Gabrieli mwenyewe ndiye anathibitishia, salamu uliyejaa neema. Kwa sababu Mama Maria amejaa neema tangu alipotungwa mimba. Tangu alipotungwa mimba. Maana yake yeye dhambi hakuona. Dhambi ya asili hakuona kabisa. Haikuondolewa.
Nikisoma swali la kwake Shaban Kidege kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tabata shule, ameandika tofauti za madhehebu yameshafahamika sababu zake. Je, kuna mipango gani ya kuondoa tofauti hizo na liwe dhehebu moja tu?
Sasa hivi tangu Mtaguso Mkuu wa Vatikano wa Pili, tunakuwa na juhudi nyingi sana. Tunaziita juhudi za ekumene au mazungumzano kati ya Wakristo. Na Mtaguso wa Vatikano wa Pili uliandika hati kabisa juu ya namna gani tunaweza tukajileta Wakristo badala ya kugombana, badala ya kutofautiana, badala ya kusigana, tukawa karibu. Na kwa kweli tumeweza kuwa karibu sana na kufanya mambo mengi sana kwa pamoja na kuleta ushirikiano mkubwa sana kwa pamoja. Kwa mfano hapa Tanzania unakuta kuna ushirikiano mkubwa sana. Kwanza madhehebu ya Kiprotestanti ambayo yale makubwa makubwa madogo madogo yamejiweka pamoja, yakaunda Jumuiya ya Kristo, Jumuiya ya Kikristo Tanzania, CCT, Christian Council of Tanzania, Jumuiya ya Kikristo Tanzania, wakaunda, ambao makao yao makuu yako Dodoma. Ingawa ni madhehebu tofauti, lakini walau wanapata uhusiano nao kuwepo. Na Baraza la Maaskofu ambalo liko pale Kurasini TC, wana uhusiano mzuri kabisa na hii Jumuiya ya Kikristo Tanzania, na wanafanya vitu vingi sana pamoja. Kwa mfano, wanashirikiana katika kuendesha mashule, wanashirikiana katika kuendesha mahospitali, tunashirikiana mara nyingine tunapokuwa na kitu cha kushauri serikali au cha kuomba kwa serikali au hata cha kwenda kwa wafadhili wa nje, tunashirikiana. Sasa kutoka hapo tunaanza kuona jinsi gani tunaweza tukashirikiana katika vile vile mambo ya kidini. Ndio sababu kwa mfano Januari kuja kufika kilele cha siku ya kuongoka Mtakatifu Paulo tarehe 25 Januari, unakuta madhehebu yote yanakuja yanasali pamoja kuomba umoja. Kwa sababu Kristo alituambia muwe kitu kimoja kama mimi na Baba yangu tulivyo wamoja. Lakini bahati mbaya kuna madhehebu zaidi ya 30,000 na mengine ambayo hayajulikani. Hayo ndiyo yanayojulikana, ambayo hayajulikani. Kwa sababu utakuta kwenye mtaa wako kuna kidhehebu kimeanza jana kilicho katika kutoka sijui wapi. Hivyo tunajaribu kufanya tunavyoweza kuyaleta pamoja, walau kutotukanana, walau kutosigana. Hivyo tunakutana, tumeunda tume ya Kikristo ya Tanzania. Nilivyosema nilikuwa mmojawapo wa wale waanzilishi wa hiyo tume ya Kikristo ya huduma za jamii, ili tuweze kufanya kazi pamoja, na tunajitahidi. Lakini niseme ukweli, bado katika mafundisho ya dini bado kuna umbwe mkubwa sana, hatujakaribiana. Kwa sababu kama mimi Katoliki nikiwaambia ni Kristo yuko katika Ekaristi Takatifu, maana yake Kristo Mungu mzima yuko katika Ekaristi Takatifu, na yule asiyeamini kile hatuwezi kushiriki pamoja katika komunio takatifu. Asiyekuwa na sakramenti ya upadre hatuwezi kukaa pamoja. Hivyo kuna vitu vingi ambavyo bado hatujaweza kuwa pamoja, lakini tunaomba kila mara Mungu atusaidie tuweze kuwa kanisa moja chini ya mchungaji mmoja.
Huyo ameuliza Wayahudi mpaka leo wapo? Anaitwa Alexandra Caesar, yupo Singida.
Wayahudi mpaka leo wapo kabisa. Kuna hata Israeli. Israeli ni nchi ya Wayahudi. Israeli ni nchi ya Wayahudi ambao walikuwa wanapigana na Yerusalemu. Ilikuwa kwa sababu kabla niliwaambia kwamba walikuwa wamewafukuza wote. Sasa waliporudi mwaka 1948 wakatengeneza taifa la Israeli. Taifa la Israeli ambalo ni taifa la Wayahudi.
Lakini licha ya kuwa na Wayahudi pale taifa la Israeli, wengine wametapakaa katika dunia nzima. Kwa mfano pale katika mji wa New York, pale New York na viamba vyake pale Marekani, wako Wayahudi wengi zaidi kuliko wale ambao wako katika nchi ya Israeli, wengi zaidi. Hivyo nawakuta kila mahali, uende Roma, uende Paris, uende nchi yoyote ile, utawakuta Wayahudi wako wengi tu, wako wengi tu. Uende hata na Tanzania hapa wapo, lakini wachache.
Ameandika Lucas Stefano kutoka Rulenge, je, kwa nini Wayahudi walisherehekea Pasaka wakati hawakumwamini Kristu?
Wayahudi wanasherehekea Pasaka kwa sababu Pasaka mwanzoni ni siku ya Kiyahudi, sio sikukuu ya Kikristo. Haikuanza kama sikukuu ya Kikristo, ilianza kama sikukuu ya Kiyahudi. Maana yake walikuwa wanasherehekea pale walipokombolewa kutoka Misri, wakavuka bahari ya Shamu. Walipovuka bahari ya Shamu, kwao hiyo ndiyo Pasaka. Alhamisi walichinja yule mwanakondoo wakamweka kwenye milango, kama umesoma kitabu cha Exodus, ili malaika alipopita kuadhibu wa Misri wenyewe walipitiwa ile maafa 10 yale ya Musa. Baadaye wakaachiwa. Ni hadithi ndefu ambayo ni simulizi ndefu ambayo tumeisoma juu ya walivyoachiwa. Ndio pale wakaja wakavuka bahari ya Shamu. Baada ya kuvuka bahari ya Shamu, maana yake wakawa huru kutoka Misri, wakawa huru kutoka kwa Wamisri, na hapo ndio wakanaita Pasaka. Ndio Pasaka ya Wayahudi ambao walikuwa wanasherehekea kila mwaka. Sasa wakati wanasherehekea ile Pasaka katika sikukuu ile, ndipo akamuua Bwana wetu Yesu Kristo. Ijumaa ndipo akauawa. Siku kesho yake Jumamosi ilikuwa ni Pasaka ya Wayahudi, na Ijumaa ndio akamuua. Ndio Yesu akasema Bwana, ndio Yesu alisema kwamba miili itolewe kabla ya sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka isije kaikuta miili bado iko pale, ndipo akawatoa pale kwenye misalabani, ndio akazikwa. Sasa kesho yake ya Pasaka ya Wayahudi ndio Kristo akafufuka. Ndio Pasaka yetu sisi sasa. Manake Pasaka yetu inatokana na Pasaka ya Wayahudi. Inatokana na Pasaka ya Wayahudi. Sisi ndio tukavuka kutoka kwenye dhambi kuingia kwenye uhai, kutoka kwenye kifo kuingia kwenye ufufuko. Ndio Pasaka ya Wakristo ambayo inatokana na Pasaka ya Wayahudi.
Hapo hapo tukiendelea na kuhusu Wayahudi, swali la kwake Livinus Maziche yupo Arusha, anaomba aulize swali, imani waliokuwa nayo Wayahudi toka Yesu anakuja duniani kwa njia ya mwili ndiyo iliyopo sasa kwa Wakristu au ni tofauti?
Ukisema Wayahudi kama unamaanisha mitume, ndio imani ile ile. Mitume waliomwamini Kristo pamoja na wafuasi wa Kristo waliomwamini, akina Marko, akina Luka, akina wengine wale waliomwamini, wote hao imani waliokuwa nayo ndio hiyo hiyo tunayoiendelea, na kiongozi wao Petro ambaye alikuwa Myahudi, ambaye ndiye jabari, ndiye papa wa kwanza, ndiye toka kwa Papa Petro, Clementi, Kreti, Sisti, wakaja mapapa wote tokea Petro, hapakuwepo mwanya. Papa hata alipokuwa anauawa, akiuawa leo wanatengeneza papa, wanaunda wanamchagua papa mwingine. Hivyo walikuwepo ni mapapa waliolinda ile imani mpaka leo kwa Papa Francis. Na mitume sisi ndio tuko hapo. Mitume hapo tuna kazi yetu ni kulinda ile imani walioachiwa naye Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiongea juu ya Wayahudi kama taifa hawakumkubali Kristo, yani kijumla yao, kwa ujumla wao, lakini kati yao waliomwamini ndiye akawafanya kama anavyotuambia katika Injili ya Mtakatifu Yohana, wale waliomwamini akawafanya wana wa Mungu, na ndio wa Kristo, na ndio tuko mpaka leo.
Ameandika na kuuliza ni nani mwenye uwezo na mamlaka ya kuthibitisha mwanadamu huyu kuwa ni mtakatifu au mwenye heri?
Mwenye mamlaka ya kuthibitisha kama huyu ni mtakatifu au ni mwenye heri ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye anathibitisha. Wengine tunakubali ushuhuda kwamba Mungu amethibitisha, kwa sababu ili uweze kuwa mwenye heri, hapa Patrick, baada ya kifo, usife haraka, lakini baada ya kifo kuja kukutangaza kuwa mwenye heri, tunaanza mchakato wa kutazama maisha yako. Tunaona kweli yalikuwa mazuri, na sio mazuri tu, yalikuwa ya kishujaa katika Ukristo. Tunasema huyu kweli, huyu ni mtakatifu.
Anapaswa kuwa mwenye heri. Lakini mpaka tukutangaze mwenye heri lazima ufanye muujiza. Na sio muujiza bandia, muujiza ambao tunawaita na madaktari na wengine wanasema kweli huu ni muujiza. Na ndio sababu wanapowaita wanatia hata na madaktari ambao sio Wakristo. Isije Wakristo kwa sababu ya kukupenda wewe wakakubali kubali haraka sana. Wanawatia wale wathibitishe kwamba kweli huu ni muujiza. Kisayansi hatuwezi kuelezea. Maana hapo ni Mungu mwenyewe anayeingilia kati akasema kweli mmemtazama huyu, mmesema kweli huyu ni mwenye heri, na mimi nathibitisha muujiza tai. Hapo ndiye anakuwa mwenye heri. Na akija kutangazwa kuwa mtakatifu hivyo hivyo, lazima pawepo na muujiza. Na pakiwepo muujiza, maana yake Mungu mwenyewe ndiye anathibitisha kwamba huyu ni mtakatifu au huyu ni mwenye heri. Alafu sisi tunachofanya ni kushuhudia, na baada ya kushuhudia ndipo Papa anatangaza, baada ya kuthibitisha na kuona kwa kweli huyu muujiza ni kwa kweli, huyu muujiza ni muujiza kweli. Hapo Baba Mtakatifu anasema fulani ni mwenye heri. Lakini Papa hana mamlaka ya kutangaza mtu mwenye heri bila kuwa na muujiza wa Mungu.
Shukrani sana. Nikisoma maswali ya mwisho tunapoelekea kutamatisha kipindi chetu kwa juma hili, anaitwa Leonard, yupo Iringa. Anashukuru Baba Askofu kwa maelezo. Swali lake, umesema Sabato iliibuka karne ya 19. Vipi kuhusu lile iliyotengwa baada ya uumbaji kama siku ya saba na iliyotangazwa na Musa kama amri, iliishia wapi?
Nilichosema nisema Wasabato. Unajua Wasabato na Sabato ni vitu viwili tofauti. Wasabato ni wale wa SDA, ile dini ya SDA ndio iliyoibuka katika karne ya 19. Ile Sabato kama unamaanisha siku ambapo Wayahudi walikuwa wanapumzika na wanaadhimisha, hiyo ilianza na taifa la Wayahudi, kwa sababu Mungu aliumba katika siku saba, lakini hakusema ni siku gani ya kupumzika. Wayahudi walipoanza, wanaotoka kwa Abrahamu, ndio wakaja hasa katika sheria walizotolewa na Musa, sheria za Musa alizowapa, ndio wakasema Sabato, ndio wakaichagua ile Sabato, ndio Sabato ikawa ni siku ambayo ni siku ya Bwana kwao, ikawa siku ya Bwana kwao, ikawa siku ya kupumzika, ikawa siku ya kusali, ikawa siku ya mahubiri. Sabato kwa Wayahudi ilianza wakati wa Musa, katika sheria za Musa zilizofuata. Lakini Wasabato kama dhehebu SDA, hiyo ni karne ya 19.
Aya, tukielekea tamati ya maswali na majibu kwa juma hili, swali hili liliulizwa mnamo mwezi wa 11 kwa mwaka uliopita. Aliandika, tumsifu Yesu Kristu milele amina. Ameandika, hija Nyakijoga imefana sana sana mapungufu, milango ya pembeni imekuwa ya kutoka nje, siyo ya kuingia. Lango kuu uwe mlango wa huruma ya Mungu kuingia kwa maujaji sehemu ya hija. Tatu, wazuie kwa muda tu maandamano yanapoanza. Akamaliza kwa kuandika asante ya kusema, lakini ni nani yeye?
Nimepata tu pendekezo lako kwamba wakati tunapokuwa tunahiji pale, tunapoanza maandamano, ule mlango wa kuingilia usiwe mlango wa kutoka. Anakumbuka ile mlango wa mwaka mtakatifu. Si mwaka mtakatifu mnafungua ule mlango wa katikati, mnaingia, unakuwa mlango wa baraka. Hivyo pendekezo lako nimelipata, nitalipeleka kwenye kamati na kuona pale miundombinu ilivyo, kwa sababu pale mlango uko mmoja mkubwa pale, mengine ni kama unapitia huko nje kama naikwenda kijijini. Hivyo kuona namna gani wanaweza wakafanya hilo, au unapitia kule kama naikwenda kuchota maji. Hivyo wakisema watu wapitie kwenye maji, kuna na msururu mrefu sana wa maji kule. Lakini basi pendekezo lako nimelipata, nitalipeleka kwenye kamati, watalifanyia kazi, waone kama inawezekana. Kama haiwezekani, samahani sana, tutaendelea kufanya kama tunavyofanya.
Shukrani sana Baba Askofu, naona muda wetu si rafiki kwa juma hili, tukomee hapa. Tutaendelea na maswali na majibu kwa kipindi kijacho, ama tutarajie nini?
Tunaendelea na maswali, kwa sababu maswali bado ni mengi na ni wazi kabisa na ni haki watu maswali yao yajibiwe, kwa sababu naweza nikaendelea napiga na historia na historia na historia, kumbe watu hawaelewi. Lakini wanapouliza maswali, maana yake pale ambapo hawakuelewa ndipo wanauliza. Kwa sababu kwa mfano Sabato kwa mfano, walikuwa wakiulizia sana, tuliongelea, imeulizwa sana, ndio sababu nimekubali kila aliyeuliza nimejibu.
Imeulizwa sana.
Sikusema nilishajibu, hapana, nimeuliza. Wasabato imeulizwa sana, tumelijibu. Ili kwa sababu kuna mambo mengine watu wanakuwa hawayakuyaelewa, hivyo ndio wakati wa kuyaeleza kwa kinaganaga.
Shukrani sana baba. Kama ambavyo tulianza kwa sala baba, karibu tutamatishe kipindi kwa sala.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa uwezo uliotupa na uangavu unaowapa watu wetu katika kuuliza maswali. Tunachokuomba wewe mwenyewe ndio unaweza kufanya majibu yaeleweke, ndio unaweza kutupa majibu ya kuwapa. Tunakuomba utushushie kila mara Roho wako Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye anayeweza, sisi hatuwezi kitu. Yeye ndiye anaweza kutupa uelewa ili tuweze kuelewa njia ya wokovu na tuweze kuifuata. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina. Shukrani sana Baba Askofu Method Kilaini kwa sala hiyo ya kutamatisha kipindi kwa juma hili. Nipende sana kukushukuru wewe msikilizaji wa Radio Mbiu, nawe pia unayetusikiliza kupitia Radio Mshirika, Radio Maria Tanzania. Kwa juma hili tunakomea hapa msikilizaji. Endelea pia kuuliza swali lako kwenda simu nambari 0786345393 kwa swali, ushauri au maoni. Kwa niaba yake Askofu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, mimi ni Patrick Pascal Tibanga. Nipende sana kukutakia uwe na Kwaresma njema.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina.